Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time. Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time.
Nimewamisi wazazi, natamani sana kuwa karibu nao, sitaivunja ahadi, maana umeshafika muda wa likizo, nao najuta kurudi, sijaona sababu tena ya kuwa da, so nimewamisi.
Lakini nashukuru kwa hamu hii, hata atakapoondoka, nashukuru Mungu kwamba atabaki na nyinyi hapa. Maana anapokuwa hayupo yeye nakuwa mpweke, sina hata cha kufanya humu ndani.
Mama nini sasa? Mama usilie. Dokta amekataza wewe kulia mama.
Mwanangu, niache nilie. Mimi nitakuwa naishi maisha haya mimi mpaka lini mwanangu? Yaani mimi nimekuwa mtu wa kutangatanga, yaani sikutegemea kama nitakuja kuishi maisha kama haya. Mwanangu, mimi lazima nitunilie.
Mom, stop crying, mom. Everything gonna be okay. Siti, mom.
Ni kweli.
Hata kama ndio nimepokelewa, mimi nitaendelea kukaa hapa mpaka lini? Wanangu, nitakupelekeni wapi?
Mami, usijisikie vibaya.
Wanangu, nitakupelekeni wapi?
Mama.
Nitapewa hifadhi mimi mpaka lini?
Mama, lakini dokta amekukataza kulia mamangu.
Kulia sio sababu au chanzo cha kusitisha matatizo yako. Utalia hivi mpaka lini? Utaumia hivi mpaka lini? Lakini kitu kingine, unapokuwa unalia wewe kila siku unaumiza watoto dada. Ni mimi na wewe tunaotakiwa kuwapa faraja hawa watoto. Kitu kingine, Mungu wetu sisi ni mwaminifu sana. Kupitia maandiko yake matakatifu, zipo baraka nyingi ambazo ameziorodhesha kwa ajili ya maisha yetu.
Yes, mommy.
Ziko baraka nyingi ambazo zipo humu na ahadi nyingi kwa ajili yetu. Kulia mama sio chanzo cha kumaliza shida zilizoko mbele yetu. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Leo jioni nitahakikisha naongea na mchungaji wangu kwa ajili ya msaada mkubwa. Na imani kila kitu kitaenda sawa. So stop crying.
Amen.
Goa.
Mommy.
Acha kulia. Unamuumiza mama pia unapolia. Unatakiwa kumbembeleza mama. Unatakiwa kumpa faraja mama Goa. So stop crying my daughter, okay? Okay, fine. Daughter.
Yes, mommy.
Acha kulia.
Okay. Girl, stop crying, girl.
Mpaka lini? Mpaka lini wanangu, nitawapeleka wapi?
Dada. Unawaumiza watoto dadangu.
Karibu sana Boss Cynthia.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Pole na safari.
Oh, asante, asante, asante.
Naam.
Oh, Dennis,
Yes.
this place is very cool.
Yes. Na ndio maana huwa napenda kufikia hapa kwa sababu mambo yangu nafanya kwa uhuru sana.
Oh, nzuri sana.
Ndio.
Kwa kweli, kwa sababu na haya mambo yetu sehemu kama hii
Naam. Inasaidia.
nzuri, nzuri sana.
Inasaidia sana.
Yes.
Vipi lakini foleni barabarani?
Ah, foleni sio sana.
Okay.
Eh,
Nilikuwa na hofu kwamba pengine ungeweza kusumbuliwa sana.
hapana.
Karibu sana bosi wangu.
Oh, thank you.
Karibu kae. Usijali juu ya swala hili bosi Cynthia.
Okay. Dennis, unajua mimi sina shida na wewe wala wasiwasi kwa sasa.
Naam. Lakini nilipokuwa naingia pale hospitalini kuna watu nilipishana nao.
Watu gani tena hao?
Ilionekana Watu fulani hivi wakimsukuma kijana mmoja kwenye wheelchair. Ilionekana kwamba yuko ni wale watu ni kama ndugu zake hivi, lakini sikuwakea sana kwa sababu nilikuwa siwajui. Kwa hiyo baada ya kitambo kidogo tu nikaenda nikakumbana tena na kijana mwingine kwa bahati mbaya sana. Sema nikapotezea, ikabidi tu mimi niendelee na safari zangu.
Sasa Dennis, hao watu wanahusiana vipi na swala letu sisi?
Okay. Bahati nzuri sana nilipokuwa naingia sasa kule kwa dokta, ndo akawa ananiambia kwamba bwana, wale watu uliopishana nao pale mlangoni ni watu wa familia ya kakako marehemu.
Oh, okay.
Yeah. Mm.
Sasa achana na hiyo. Na kuhusu swala la uchunguzi, dokta anasema nini?
Okay. Sasa kwa mujibu wa dokta aliniambia kwamba marehemu kaka yako alifariki kwa sumu.
What?
Yes, alifariki kwa sumu na anasema mwili uliharibika sana, hali ambayo ilipelekea sasa hata mwili ukashindwa kuagwa kwa heshima.
My God.
Yes.
You mean Lydia lied to me?
Yes, of course.
Ameniambia kaka yangu amekufa kwa heart attack. So, dokta anasema poison.
Yes.
Oh my God. Oh, Lydia.
Nahisi ni sintofahamu.
Lydia, Lydia.
Yaani leo nikiingia kazini sitaki kukosea kabisa kabisa.
Tulia wewe Lena wewe. Yaani mtu mwenyewe unashindwa kazi kabisa.
Hapo unajua bwanangu huyu chimbo zake anazopata wangu anapata chimbo nyanyi kinyama hapo anashindwa kuzitumia.
Alafu sikilizeni, kila kitu kina umuhimu wake, umesikia? Wewe katika kazi za kijivu kama hizi. Nyuma huko mbele.
Oa, tulieni tulieni tulieni.
Wewe vipi? Mbona mtamkimbia?
Tulijua mapoti.
Mabovu yupo?
Yupo ndani.
Kwa mkubwa.
Sisi tulijua mapoti.
Unajua mteja na show ndani au jui? Minya basi.
Sasa vipi, tulieni hapo.
Sisi tulijua mapoti unajua.
Oya, Shem.
Karibuni wanangu.
Poa.
Usijali. Yule mlomwona ndio shemeji yenu.
Sawa bro.
Oya madogo. Hawa ni mabosi zangu, msije mkawazingua.
Nyanyi.
Ila usafiri tumekosa.
Usijali kuhusu hiyo. Mimi nitajua wapi pa kuupata.
Ili begi la hela na.
Kausha wewe.
Kila kitu kipo humu.
Hii ni hela ya kwako hii. Kausha wewe. Usimefika kwake hapa.
Kayombo, sina nia mbaya na Ima sababu ni mdogo wangu yule.
Sasa unajua Ima ana matatizo makubwa sana.
Ana matatizo gani?
There's a certain girl by the name of Goa. Sijui kama unamfahamu.
Goa. Ni jina ambalo limetrend sana, japokuwa sijawahi kukutana naye hata mara moja.
Kweli kwa sababu hata mimi namjua tu kwa jina. Lakini yule dem ndo anachanganya sana Ima kichwa.
Kwa sasa Ima anakaa wapi?
Ima si anaishi kwao?
Kayombo, niambie ukweli, jana ulikuja kumchukua Ima?
Ndio. Yes, kweli. Jana nilikuja kumchukua.
Ukampeleka wapi?
Tulienda kwa Mabovu.
Mabovu? Mabovu ndo nani?
Mabovu.
Sahi.
Freshi?
Salama kabisa.
Salama.
Niambie kaka.
Karibu tujoin.
Naona na nyie mnafika maeneo haya.
Yeah.
Ah, basi sio kesi. Niko eneo pale kidogo na kuna watu nahitaji kukutana nao nasubiri. Yeah.
Ah, okay, haina shida.
Ah, poa poa. Eh bana poa.
Poa poa.
Poa. Mabovu eh? Mabovu ni kijana muhuni sana. Yaani huwaga anafanyaga dili chafu sana yani.
Anafanya dili gani hizo chafu?
Wao si ndo wana plan kumteka Tonito wale?
Wanatarajia kufanya lini hilo tukio?
Kwa sasa I'm not quite sure kwa sababu nafikiri plan zao zimebadilika. Ila yule Goa is the one who's in danger.
Unaweza ukanipeleka kwa Mabovu?
Mimi siwezi.
Calm down. Calm down. Mimi nataka nimsaidie Ima.
Basi fresh. Tunaweza kwenda.
Tunaweza tukaenda sasa hivi?
It's okay, tunaweza kwenda.
Dr. Poa, eh?
Okay, poa poa. Oh, wow. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Mambo. Karibu sana.
Poa kaka, mambo.
Samahani kwa kukuchelewesha.
Ah, no, hamna shida. Kawaida sana.
Ni rafiki yangu anaitwa Caro.
Okay.
Yeah.
Caroline. My name is Mbike. I'm a doctor.
Oh my G. Jina zuri sana.
Thank you.
Nice to meet you.
Asante.
Okay.
Yes.
Yeah, nimekuja kukusikiliza dokta.
Oh, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kitu cha msingi sana ambacho kimesababisha nikuite, kuna jambo moja ambalo nahitaji kukwambia.
Okay.
Yeah. Jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na afya ya mama. Unajua hali ambayo yuko nayo mama, unapaswa kuhakikisha kwamba haumpi vyakula vya mafuta.
Yeah.
Yeah, ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa kimesababisha nikuite.
Yeah, ni kweli nipo makini sana.
Ah, okay.
Yeah.
Hongera sana kama unafanya hivyo.
Asante.
Yeah. Nimeona nikwambie sababu usipokuwa makini na hilo swala litasumbua sana.
Sasa dokta, si ungenipigia tu simu tungeongea kwenye simu.
Sorry, one minute. Naomba niende washroom dakika moja.
Okay, poa. Karibu.
Oh, yes.
Unamwelewa kweli huyu dokta?
No, nashindwa kuelewa kwa nini anakuwa anakaa kimya kimya afu I think kuna kitu anaogopa kusema labda mbele yangu.
Hata simuelewi. Sasa kuhusu mambo kama haya, si ungenipigia tu simu jamani, ningeongea naye kwa njia ya simu.
No, nani Goa. Maybe akirudi atakuja kukwambia.
Haya, ngoja tusikilize nataka kukiongea. Ila mimi nakupotezea muda ujue.
No, mpe time.
Shit. Mpaka leo mzee anashindwa kumwambia? Hapana. Nikifika naenda kumaliza kila kitu.
Mabovu, wewe ni mtu muhimu sana kwenye hii kazi.
Usijali Ima, kazi imeisha. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu.
Poa, ngoja mimi niwahi home mara moja.
Poa Ima.
Shonda! Shonda! Mbona kimya muda wote? Shikamoo. Marahaba mzima. Hao vijana wangu wako wapi? Mbona nyumba ipo kimya hivi?
Kataza si yupo, lakini Kaima hayupo tangu juzi.
Tangu juzi hajarudi. Mimi si nilisema usiondoke hapa. Hapatikani.
Mama, usihangaike kumtafuta Ima.
Nisihangaike kumtafuta Ima. Kwa nini wewe upendi mwenzio?
Mama, mimi najua alipo. Ma, kwa nini sasa hutaki kunisikiliza?
Nikusikilize kitu gani? Unasema unajua alipo. Unataka nikusikilize nini?
Mama, Ima yupo katika mazingira magumu sana.
Ima yupo kwenye mazingira magumu. Na wewe ni kaka yake. Kwa nini unashindwa kumtoa ndugu yako kwenye mazingira magumu?
Ma, tatizo Ima hanisikilizi kwa lolote.
Sikiliza mimi ninachokuambia. Kamtafute shangazi yako. Tena sio kamtafute. Nenda nyumbani kwake. Mwambie muongozane mkamtafute Ima. Mimi kwa sasa hivi mniache nipumzike.
Kwenda ambayo tunaonyesha hapa nyumbani mpaka chuo, na sio kwa sababu sisi hapa ni ndugu. Hata wanafunzi wenzetu ambao tunaishi nao pale, mara nyingi tutaishi nao kwa amani na kwa upendo zaidi. Na mimi nadhani kwa sababu tu malezi ambayo anatupatia dada baba dadi pamoja na mama, mtu anafanya sisi tuishi na furaha na kwa amani zaidi.
Wow. Asante, tunafurahi kusikia hivyo. Tunafurahi kwa sababu lengo letu ni kutengeneza familia iliyo bora, watu ambao baadaye wanaweza kujitegemea, lakini kwa maslahi ya taifa kwa ujumla wake. Au unasemaje mama?
Nilisubiri umuulize na Tonito. Maana naye tangia amerudi chuo, hatujui hata maendeleo yake.
Afu anacheza chakula.
Namwangalia mimi naona yote hapa.
Tonito sina mashaka naye. Watu wanaweza kumhukumu kwa muonekano au kwa jinsi anavyoonekana, lakini I know the guy is bright. Am I right?
Yeah.
I'm not. Yani, sina matatizo kuhusu Tonito. We are proud of you.
Thank you, Daddy.
Ima. Yaani wewe ungekubali tu. Yule jamaa Tony kalindwa na Mungu.
Kayombo, swala kumpata Tonito ni lazima.
Hebu tuachane na mambo ya kiume bwana. Eh? Alafu mimi na wewe wasomi ukumbuke.
Education has no place in love.
Wewe umeshindwa tena kumkamata Tony. Eh? Mimi ninavyoona we need to sit down and plan a way to leave this group.
Uko na mimi au?
Of course I am.
How can you even ask me that, eh?
Naomba usinipinge kwa maamuzi nitakayoamua.
Yaani umepoteza hela nyingi sana katika hii issue without any profit.
Kayombo, Kayombo. Kama unaona huwezi kuungana na mimi, you can go.
Unajua ni heri hata ungefanya biashara kwenye hii likizo, eh? Ungejikuta umepata faida hata kidogo.
That is my choice.
Tazas, nataka tuhame hapa.
Kwa nini?
Maisha yetu yako hatarini, hatuna raha hata kidogo.
Unataka kuniambia unataka kurudi Mwanza au?
Nataka niuze hii nyumba nikanunue kwingine.
Sidhani kama changamoto zinakimbiwa. La kufanya nenda polisi, katoe taarifa, utakuwa kwenye ulinzi.
Bora uongee wewe Tazas. Maana mtu aliyetufuatilia hapa ashindwi kutufuata huko tunapoenda.
Simwamini mtu yoyote zaidi yako wewe kuhusu uhai wetu.
Lakini hii kesi ya kifo cha Sakina si iko polisi?
Ya, iko polisi.
Asiondoe ni hofu kwa sababu iko sehemu salama.
Itabidi tu niende Mwanza.
Okay. Takuunganisha na kampuni zinazojihusisha na masuala ya uuzaji wa nyumba. Nitauza.
Nitashukuru sana.
Okay. Acha mimi nikuache.
Ah, karibu tena.
Okay.
Kalo. Mbika amenitumia fedha kwa ajili ya kumhudumia mama.
Ha. Yaani umepata mwanaume wa ajabu. Katika ulimwengu wa saizi kupata mwanaume ambaye anaweza kuhudumia hadi familia yako ni kitu kikubwa sana.
Hana lolote na lengo la kutaka kuniteka akili tu.
Sitaki kuamini hilo jambo, sababu hali ni ngumu sana sana. Mpaka mtu anafanya jambo kama hilo juu anakupenda. Yaani anapofanya hivyo anakuwa amejitolea kwamba ni mtu ambaye upo kwenye plani zake.
Kuna wengine wananitumia mpaka milioni.
Mkoa?
Yeah.
Labda atakuwa ni mafisadi, lakini kwa sasa wanakula kwa tabu.
Nchi imekuwa na amani sasa hivi. Hadi raha.
Na rais anafanya kazi kubwa sana na anawatafuta. Kwa hiyo wanakula kwa shida.
Na kwa awamu hii no chance.
Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time. Likizo, likizo time, likizo, likizo time, likizo, likizo time.
Nimewamisi wazazi, natamani sana kuwa karibu nao, sitaivunja ahadi, maana umeshafika muda wa likizo nao, najuta kurudi, sijaona sababu tena ya kuwa da. Sawa nimewamisi, ila mbona ndani ya amani hakuna zile surprise nilizozitamani, mbona leo sijaziona? Kila siku kilio, kilio, kila siku kilio, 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 yeah.
Uchawi ushirikina utaukuta ndani ya likizo, mateso na masimango. You can believe it. Likizo, likizo time,